Serikali ya Urusi imeidhinisha mswada wa makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mswada huu unajumuisha masharti ya kuingia nchini DRC meli na ndege za kivita kwa mwaliko ama kwa ombi kati ya nchi hizo mbili. Makubaliano haya yamejiri wakati waasi wa M23 wanaendelea kupigana na jeshi la taifa juu ya udhibiti wa sehemu nyingi za jimbo la Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama anavyoripoti hapa Mbelechi Msoshi.
Ikiwa hadi sasa upande wa serikali ya DRC haujafanya tamko lolote kuhusu taarifa hiyo, serikali ya Urusi kupitia shirika la habari la taifa hilo TASS imetangaza kuidhinisha makubaliano haya ya kijeshi wakati vita kati ya waasi wa M23 na jeshi la taifa vimechukua kasi zaidi jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo. Miongoni mwa makubaliano ni kutoa mazoezi kwa jeshi la DRC, pia meli na ndege za kivita za Urusi zinaweza kuja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati kunahitaji. Baadhi ya raia wa DRC wametoa maoni yao hapa kuhusu mkataba huu.
Urusi ni nchi ambayo ina majeshi wengi ambao wanajua mbinu mbalimbali za vita, na hivyo tunaweza tukafaidika pia askari wetu kuweza kufundishwa na wanajeshi hao, lakini pia vifaa mbalimbali vya vita wao wanavyo. Ninaunga kabisa mkono mkataba huo, na Urusi naweza tunategemea sana msaada wake kwa kuweza kutusaidia kama vile kutupatia vifaa vya vita, hata vile vile kuweza kujiunga nasi katika vita hiyo mwanzo mpaka mwisho. Serikali yetu haipaswi kusahaulika kama ni majukumu yake peke yao kuweza kulinda nchi. Kwa hiyo sio siku zote ambao tutazidi kuomba msaada, lakini serikali pia inahitaji kuchukua tatizo hii kwenye mikono yake ili tuweze kupata suluhisho.
Mi nasema Risi kutusaidia sie watoto wa Kongo ipigane ile vita. Sasa matokeo yenye itatokea itakuwa aje? Inaweza kuwa vita vya kidunia.
Kwa mujibu wa DJ Bitaki, mtaalamu wa masuala ya usalama nchini DRC, mkataba kati ya Urusi na DRC ulikuwa tayari umesainiwa wakati wa Joseph Kabila, lakini alipofika madarakani Rais Tshisekedi aliuvunja na kutumainia zaidi Marekani ambayo haikumsaidia sana. Kwa mujibu wa DJ Bitaki, mkataba huo wa ushirikiano wa kijeshi uko tofauti na ule ambao Urusi ulisaini na nchi zingine za Afrika.
Sasa wakati wanarejelea mkataba huu kwamba lazima uanze, Russia imeshakataa tangu awali kwamba haiwezi ikaingilie kivita matatizo ya Kongo na kusaidiana bega kwa bega na serikali ya Kongo ili kumaliza Hii sio kama Mali. Mkataba ambao wamesaini na Mali wa kijeshi na Burkina Faso hata na Central Africa ambako wametuma Wagner kutokana na duru zao za kijeshi na ujasusi, hata wabalozi wanakubaliana kwamba Russia inaweza ikasaidia DRC kwa kufanya ujasusi na kuwasaidia kiteknolojia, lakini hawawezi wakaingie kabisa kwa ndani kijeshi kwamba wasupply weapons, wapane vifaa vyao, watume wanajeshi wao, kama ndege zao. Hiyo hapana.
Mtaalamu huyu amehisi ikiwa Urusi itaingilia kati vita hiyo ya mashariki mwa DRC, basi kutakuwa vita baridi duniani.
Si kwa sababu nyuma ya Rwanda kuna European Union, kuna wengine wa Marekani ambao wakubaliani na siasa za bwana Biden, alafu wao wote wanamuunga mkono Rwanda. Ndio maana sasa nchi kama Russia ikiingilia kati, basi itakuwa vita baridi duniani, na hiyo sihisi kwamba pande zote mbili zinaweza zikakubaliane ama zinaweza zikajiingize katika matatizo kama yale, wakati ambapo Ukraine bado moto umewaka na haujazimika bado. Na hata hii draft sasa wameiweka kwenye kwa kamati ya wataalamu wa Russia, wa kijeshi wa Russia na wajasusi, ili waangalie nini hasa kinachoweza kufanyika pasipo kuingilia kati kivita ama kijeshi, ili kwamba wasije wakawe wamejitangaza vita dhidi ya madola hizi za magharibi.
BBC ilizungumza na msemaji wa Rais Tshisekedi ambaye alisema jukumu la kusaini makubaliano ni ya waziri wa mambo ya ndani, kwa sasa hana chochote cha kusema. Mbelechi Msoshi, Dira ya Dunia, BBC.
Nam, tukisalia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa, tukielekea mashariki mwa nchi hiyo, Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya watu 100,000 wamelazimika kuyakimbia makazi yao mashariki mwa Kongo kufuatia mapigano makali ya siku mbili kati ya wanajeshi na waasi. Hayo yanajiri wakati watu wasiopungua 15 wakiripotiwa kufariki na wengine zaidi ya 12 wakijeruhiwa katika mapigano kati ya M23 na jeshi la taifa eneo la Nyanzale wilayani Rutshuru mashariki mwa Kongo, huku wengine wasiopungua 100,000 wakiyahama makazi yao na wanawake wakitajwa kuwa ndo waathiriwa wakubwa zaidi. Baadhi ya mashirika ya kiraia ya wanawake pamoja na muungano wa wanawake walioathirika na unyanyasaji wa kingono na ubakaji wametoa saa 72 kwa serikali ya Kongo kupata suluhisho dhidi ya vita vinavyoendelea kati ya M23 na jeshi mkoani Kivu Kaskazini. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Takriban watu 80,000 waliishi katika muji wa Nyanzale katika jimbo la Kivu Kaskazini, pamoja na makumi ya maelfu walikimbia makazi yao kutokana na mapigano ya awali katika eneo hilo. Siku ya Jumatatu, M23 ilianzisha mashambulizi dhidi ya mji kadhaa na kupanua udhibiti wake kaskazini hadi katika wilaya ya Rutshuru na Masisi. Takriban raia 15 wakiwemo watoto waliuliwa Jumatatu huko Nyanzale wakati wa mlipuko ya bomu dhidi ya maeneo yenye watu wengi. Kulingana na vyanzo vya matibabu na mashirika ya kiraia katika maeneo hayo, miji kadhaa katika eneo la Rutshuru ilichukuliwa, huko mapigano yaliendelea Jumatano jioni katika maeneo kadhaa, ikiwa ni pamoja na mji wa Kibirizi ambayo kwa kiasi kikubwa haikuwa na wakazi wake na wafanyakazi wa kibinadamu. Ripoti ya ndani kutoka ujumbe wa Umoja wa Mataifa MONUSCO inashutumu M23 kwa kurusha makombora katika kambi ya kitambulisho ya Kihondo kwa watu waliokimbia makazi yao kilomita 3 kutoka Nyanzale na kuwajeruhi raia 12, watano kati yao walikufa kutokana na majeraha yao. M23 pia inadai urushaji makombora 6 karibu na kambi ya Umoja wa Mataifa na kujeruhi raia wengine, ripoti hiyo iliongeza. Kukamatwa kwa Nyanzale na M23 kulisababisha kukimbia kwa zaidi ya watu 100,000, ilionyesha ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA, ikionya kwamba watu hao wanaweza kulazimishwa kukimbia tena ikiwa uhasama utaendelea. Kulingana na DRC, Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi, nchi ya Rwanda inaunga mkono M23, madai ambayo yamekanushwa na Kigali. Umoja wa Mataifa ulikadiria mwishoni mwa 2023 kwamba karibu watu milioni 7 walikimbia makazi yao nchini DRC, wakiwemo milioni 2 katika jimbo la Kivu Kaskazini pekee. Kwa hayo, wanawake kutoka shirika la wanawake Tujitegemee mkoani Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo wameonyesha kukerwa kwao na ongezeko la ghasia katika jimbo la Kivu Kaskazini. Wanawake hao wanashutumu aina nyingi za vurugu ambazo walikuwa waathiriwa haswa wakati wa vita vya M23. Kwa hayo, wanawake waathiriwa wa vita hivi vya M23 wametoa masaa 72 kwa serikali ya Kongo kupata suluhisho dhidi ya vita vinavyoendelea kati ya M23 pamoja na FARDC mkoani Kivu Kaskazini. Yu hapa mmoja wa wanawake hao waathiriwa wa vita vya M23.
Tunabakiwa tunachoka, tunaomba sasa amani, mutwale ma responsabilités zenu. Sasa musiku mu 72 heures mutafute solution ya maneno. Mtu hawezi dialoguer na mtu mwenye na mubaka, inakuwa crime. Viol ni crime contre l'humanité. Depuis on a violé plus de 5000 femmes à Kishishe, plus de 1000 femmes à Masisi. Ma sanction gani zemshaka patia kuvale ba auteurs ile ma viol yote na kuwaka?
Na Enzimire Mubalama Pasi, mratibu wa muungano wa wanawake wa Aid Profen, amesema kuwa Kivu Kaskazini na zaidi ya watu milioni 3 wakimbizi wa ndani, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Mnamo mwaka wa 2023, kitengo cha jinsia cha mkoa wa Kivu Kaskazini kilirekodi zaidi ya visa 50,000 vya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na takriban 20,000 vya ubakaji dhidi ya wanawake, amejulisha Nzimire Mubalama Pasi kutoka muungano wa wanawake wa Aid Profen mashariki mwa Kongo.
President alisema apendi négociation na warebelles, na mie nafikiri négociation na sisi wa mama wengine tunafikiri négociation na barebelles haiko kitu ya mzuri, lakini dialogue inapasha kuwa ili kuangalia namna gani kukomesha ujeuri, kwani watu wengi wamekufa.
Kwa hayo, watetezi wa haki za binadamu mkoani Kivu Kaskazini wanaitaka serikali ya Kongo na washirika wake waadhibu washukiwa. Eme Mukanda, mtetezi wa haki za binadamu mkoani Kivu Kaskazini, naye amejulisha.
Na hii vita inarisquer kwenda fika na kufanya genocide kama hiyo iliyokuwa ya 1994. Ni kusema Umoja wa Mataifa isichukulie hii jambo ya vita ya Kongo kama mchezo, ishimame kabisa.
Viongozi wa serikali mashariki mwa Kongo wamezungumziaje pia hali hii? Eric Mumbere Bwanapua ni mbunge wa bunge la kitaifa mchaguliwa wa muji wa Goma.
Nadhani ya kwamba tukiungana mkono hiyo mambo siku moja itaisha, sababu kweli tuna wale ambao tunaita wa partenaire, kuna hata MONUSCO, kuna Union Européenne wanasema wanatuunga mkono, lakini kama kweli wanatuunga mkono bila unafiki, hiyo mambo siku moja itaisha.
Haya yanajiri wakati takriban miili 11 ikigunduliwa hapo jana katika kijiji cha Vemba, eneo la Beni huko Kivu Kaskazini. Chube Ngorombi, Dira ya Dunia.